Siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 12 24 tumefanya zoezi la kupanda miti katika maeneo yetu ya chuo chetu, ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo yaliyotolewa na mkuu wa nchi kupitia waziri mkuu kwamba siku ya jana tarehe 9 mwezi wa 12 24, ikiwa ni siku ya kuadhimisha uhuru wa nchi yetu, kwamba taasisi na wananchi waitumie siku hiyo kupanda miti na kufanya shughuli nyinginezo za kijamii na za mazingira. Basi sisi kwa siku ya leo, kwa maana kwa ajili ya jana, tumeamua kulitekeleza agizo hilo, na kwa hiyo siku ya leo tangu asubuhi tumekuwa na zoezi hilo la kupanda miti. Tumepanda miche zaidi ya 200 na ni mpango endelevu ambao tutaendelea nao, na lengo letu tufikishe angalau miche 500. Ni jambo jema kwa sababu linatusaidia katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi na kuyaweka mazingira yetu kuwa nadhifu. Kwa hiyo kama Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto tuliitikia na tumeamua kutekeleza kwa vitendo.
Kwa jina naitwa Josephine Charles, ni msimamizi wa mazingira katika Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto inayopatikana Manispaa ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga. Tumekuwa na zoezi la kupanda miche ya miti takriban 209 ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya uhuru wa Tanzania miaka 63. Lakini imekuwa ni tabia yetu endelevu. Mwaka huu mwezi wa 4 tulipanda miche ya miti zaidi ya 100 aina ya cedrela, ikiwa ni sehemu ya kuboresha mazingira yetu yawe ya mfano na kuvutia, kila mtu akifika hapa chuoni aseme kwamba yes, hapa tumefika Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto. Lakini pia ni sehemu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tunafahamu kwamba Shinyanga ina hali ya ukame. Kwa hiyo miti hii ambayo tumepanda ni sehemu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwanza iweze kuvuta hali ya hewa kwa maana ya kwamba mvua, lakini pia mwisho wa siku tuwepo na vivuli kama ambavyo sisi tuna wanafunzi wengi wanahitaji kukaa maeneo yenye vivuli kwa ajili ya kujisomea. Lakini tu sio hata wanafunzi, pamoja na watumishi na jamii nzima ambayo inatuzunguka. Hivyo basi kwa mwaka huu pia tumepanda miche zaidi ya 200 ikiwa ni aina ya cedrela, lakini pia tuna ficus, tuna boda, tuna miche ya matunda ya mipera pamoja na mipapai. Tumepanda yote hiyo ni katika kuboresha mazingira yetu yawe ya kuvutia, kivuli, lakini pia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa hivi ni kipindi cha mvua, tunahitaji tukimbizane na mvua ili mpaka itakapofika kiangazi basi imefika sehemu fulani hivi hata wanafunzi wanaweza kupata vivuli vyake.
Kwa majina naitwa Fabian Rockson, ni mwanafunzi wa Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto. Nina furaha sana kwa sababu tumeshiriki upandaji wa miti ikiwa ni maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru. Tumeshiriki na walimu wetu, ni jambo ambalo tunajivunia. Kwa hiyo tunajivunia kuwa sehemu ya taifa kwenye haya maadhimisho.
Jina naitwa Margaret Pauline Mirimo, ni mwanafunzi wa Kolandoto Chuo cha Afya cha Sayansi na Afya. Leo tumeshiriki upandaji wa miti katika chuo chetu. Hii ni kutokana na kutimiza miaka 63 ya uhuru. Tumefurahia zoezi, tumeshirikiana pamoja na walimu wetu, tumefurahi na ni kwa ajili tu ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo tunasisitizwa tupande miti ili mazingira yetu yawe salama na safi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.